Yeah, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana kwenye hii ni taarifa za mshangao sana. Tuendelee. Hiyo ni ndege ambayo inaweza kujitahidi sana kuzima moto, kuwahi mbele kabisa kumwanga vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ambavyo vinasababisha moto usisonge mbele zaidi.
This is our house. My daughter actually was born in.
Na huyu hapa analia sana ndege, nyumba yake imeweza kuungua, analia, ila alikuwa na nyumba kubwa hapa, nyumba yake ilikuwa kubwa sana, kwa hiyo imeweza kuungua na kuharibika moja kwa moja kama tunavyoendelea, anavyoonyesha gisi kulikuwa vyumba mbalimbali na nyumba yake ilikuwa ukubwa gani.
When you walked in, this was the living room, and then we had a dining room, and the kitchen was right there. As you can see, like the kitchen was right there, right there. He also
Lakini pia isitoshe, hapa tunaendelea na taarifa hizi, hapa tunazidi kuwaonesha mji ambao umeweza kuungua kama unavyoona hapa. Huu mji 2024 ulikuwa sawa, lakini 2025 imeweza kuungua na kuharibika kabisa, mabilioni ya pesa zimeweza kuharibika kama unavyoona hapo. Tunazidi kuwaonesha jeshi la polisi linajaribu sana kuzima moto, linajaribu kabisa kuzima moto, lakini moto umezidi na moto ni mkali zaidi. Kama unavyoona nyaya zote za umeme zimeweza kuharibiwa na kuharibika. Kwa hiyo tuendelee kutazama chaneli hii inaitwa MUTEBA TV, subscribe, like, comment, utazidi kupata.
See, this is what we see from our house.
Huyu mama naye hapa analia sana,
Oh no, it just takes too long to set up.
analia,
Oh no, it just takes too long to set up.
analia kabisa, nyumba yake imeweza kuungua. Anaweza kulia kabisa akiwa anasema kabisa nyumba yake imeharibika, lakini familia yake ilikuwa inakuja kipindi cha Krismasi, kipindi cha mwaka mpya, walikuwa wanakutana na familia zake hapa, lakini anashangaa kwa sasa nyumba imeungua. Hebu sikiliza. Ya kama mnavyoona alivyoelezea huyo mama hapa. Lakini isitoshe mji umeweza kuharibiwa vibaya. Endelea kufuatilia na uzidi kuona, tutazidi kuonesha namna mji ulivyoharibiwa na moto. Lakini mpaka sasa serikali haijajua kwamba chanzo kimetokea wapi, moto huu umetokea wapi mpaka sasa hawajajua bado, wanashughulikia kuzima moto. Channel ni MUTEBA TV, subscribe, like, comment ili habari zingine uwe unazipata. Kama unavyoona, tuzidi kuangalia sisi wote gisi serikali inajitahidi sana kuzima moto, lakini vitu vingi vimeweza kuharibiwa sana sana sana. Basi tuzidi kuangalia na tuzidi kusikiliza. Hizo ni ndege za kuzima moto, ni ndege za kuzima moto ambazo zinawahi na zinashughulikia kabisa mambo hayo ya kuzima moto. Zima moto wanajitahidi sana, lakini moto ulikuwa ni mkali, lakini kuanzia mpaka sasa wamejitahidi kabisa kufanya nini, kudhibiti moto kwa kiwango kikubwa sana. Hizo ni ndege zinashughulikia, lakini watu wameharibika, kumekufa kama watu 6 hivi ambao wamefariki kwenye janga hili la moto hapa California. Lakini pia isitoshe insurance zimekataa kulipa, insurance zimekataa kulipa kabisa kwa sababu ni janga kubwa la kiserikali. Kwa hiyo insurance zimekataa kulipa fidia, zimekataa kulipa fidia kabisa, na ndio maana watu wengi wanafanya nini? Wanalia, hana uwezo tena kujenga nyumba yake ambayo halikuwa nayo. Kama unavyoona jitihada ya zimamoto wanazidi kuendelea ili wazime moto huu. Endelea kuangalia matukio yote yanayoendelea hapa kwenye channel ya MUTEBA TV. Subscribe, like, comment ili habari zingine uzidi kuzipata. Ndege zinajitahidi kwenda kuchota maji na kwenda kuzima, lakini ni hatari. Watu wamekimbia, wengine wameacha makazi yao, na ndio maana mali ya dunia usisumbuke sana, kwa sababu kama hao unajua ni mabilioni ngapi mji kama huu wa California umeweza kuharibiwa kiasi hiki. Angalau mpaka trekta zimeingia barabarani ili ziende angalau zikwangua hata majani, lakini Haikuwezekana. Nyumba nyingi zimeweza kuharibikiwa. Angalia kama hapo 2024 nyumba zilikuwa mji ulikuwa vizuri, lakini 2025 kwa kweli hauwezi hata ukatamani kuangalia mji huu, mji mkuu wa kibiashara, mji mkuu wa dhahabu, mji mkuu ambao una pesa nyingi sana hapa nchini Marekani. Hebu tuzidi kutazama na tuzidi comment.